Uliopita. Na timu ya mpira wa miguu, kabla sijaendelea, naomba tena tusimame tupokee sasa ujumbe wetu wa baraza la wadhamini. Mbele namuona bibi yetu kipenzi Mama Fatma Karume akiingia. Namuona pia mzee wetu Captain George Mkuchika, mwenyekiti wa baraza la wadhamini, akiingia ndani ya ukumbi. Ni furaha iliyoje leo tunao wazee wetu wote wa baraza letu la wadhamini. Yanga yetu inamfanya bibi yetu aendelee kudunda. Raha za Yanga hizo. Raha za Young Africans zinamfanya pia mzee wetu Captain George Mkuchika anaendelea kuwa kijana. Raha za Young Africans hizo. Kundi la pili tayari limeingia na sasa tunajiandaa pia kupokea kundi lingine ambalo litaingia muda mfupi ujao. Mko tayari? Basi tuwakaribishe kundi la tatu ambalo litaingia hapa ukumbini muda mfupi ujao. Nilikuwa nawaambia viongozi wa matawi, timu ya mpira wa miguu inapokutana na viongozi wake huwa inawaagiza mambo ya kimpira. Huwa inawaagiza mambo ya kimpira. Nendeni mkapambane mkatuletee mataji, nendeni mkapambane mkatengeneze rekodi mbalimbali. Ukishaona viongozi wanakuja kwenye mkutano ambao wanachama waliwaagiza mambo ya mpira wakawaletea group la WhatsApp, hiyo timu imefeli. Na sisi Yanga hatujafeli. Na ndiyo maana leo hatuwezi kupokea hapa ripoti ya group la WhatsApp. Sasa kwa heshima kubwa naambiwa tayari wajumbe wa kamati ya utendaji Young Africans wako tayari kuingia ndani ya ukumbi wetu tuweze kuanza mkutano wetu. Wajumbe wa kamati ya utendaji tunawaomba sasa muingie ndani kwa ajili ya kuja kujumuika na viongozi wa matawi na viongozi wengine ambao tayari wameshaingia hapa ndani.